Kuna matatizo yamewakumba wenzetu sana wengi, hasa wa maeneo mengine kama Dar es Salaam. Kuna ujanja wa makampuni haya ya upimaji, wanakuja kimya kimya kwenye mitaa, wanakuja na ramani zao wenyewe walizoandaa wenyewe bila jiji kujua. Wanapima, lakini sio Dodoma, maeneo mengine. Waziri alikuwa anaeleza. Sisi tunasemaje? Mheshimiwa Diwani, tukupa orodha ya makampuni ulipewa yote yale yaliyosajiliwa. Sasa taratibu za mwongozo ule unasema kwenye mtaa kuna kamati ya mtaa ya urasimishaji. Kamati ile inapaswa kuundwa na wajumbe wasiopungua 7. Tena inasema wanawake angalau wawe watatu. Kazi ya mkurugenzi kwenye ule mwongozo, kuna kamati hadi ngazi yangu mimi ya jiji. Mimi kazi yangu ni kuratibu na kuangalia kama sheria na taratibu zinafuatwa. Sasa kwa mujibu wa mwongozo unasema lazima tuhakiki yale makampuni na ile yaliyosajiliwa, tuwaletee kwenye ngazi ya mtaa. Kwenye ngazi ya mtaa huko mtafika wananchi kupitia kamati yenu ile mliounda, itajadili na kuhakikisha kwenye mkutano kama yale makampuni yote yaliyoomba, kwa sababu si mnatangaza walioomba wale mnawajadili. Mkishawajadili lazima mpitishe mtu ambaye kwanza mjue ana uwezo wa kupima, pili gharama zake ili tuweze kukizi, lakini tatu yupo kwenye orodha ya waliosajiliwa. Baada hapo akipatikana sawa mmoja ambaye nyinyi mmeamua, yaani maamuzi ya nani apime sio mkurugenzi, ni nyinyi wananchi wenyewe. Mmenielewa eh? Mimi kazi yangu ni kusimamia sheria, taratibu na kanuni kama zinafuatwa na kulinda maslahi yenu wananchi. Basi sasa ndio maana hata kwenye akaunti ile mnafungua akaunti yenu wenyewe, mnaisimamia wenyewe. Na nilikuwa nimeomba, kuna baadhi ya maeneo ilikuwa kuna udanganyifu, tulikuwa tumeomba kama inawezekana katika mazoezi haya basi wenzetu wa TAKUKURU wawe wanapita pita kidogo kuona kama kweli sheria zinafuatwa. Maana mwisho wa siku tunataka kuona mwananchi anakosa haki yake. Sasa nimeambiwa umeshafikia hatua ya mwisho kabisa. Muhtasari umeandaliwa Mheshimiwa Diwani tayari na umeshafikisha kwangu. Umeshafika. Basi mimi niwaahidi wananchi hapo mliopo. Bahati nzuri kuna mkuu wangu wa idara ya mipango miji hapa yupo, Mafuru. Tutakwenda kusoma muhtasari, tutaona jinsi mlivyopitisha, kama mmefuata taratibu vizuri kabisa, basi tuwape hicho kibali ili kusudi tupime maeneo yetu. Lakini haitoshi tu kupima, tukishapima tupate hati haraka. Maana ukipima moja, hati je? Na sasa hivi ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma tumejipanga vizuri sana. Hati yako ukilipia unapata, tumechelewa sana ndani ya kipindi cha kuanzia siku 14 mpaka siku 24.